Yes bana, hatimaye leo ndio ile siku ambayo macho na masikio ya Watanzania yatakuwa pale Zanzibar New Amaan Complex kutazama mtanange wa kombe la shirikisho barani Afrika, fainali ya mkondo wa pili. Wekundu wa Msimbazi wakiwa wanapanda mlima wa Everest baada ya kupoteza mkondo wa kwanza pale nchini Morocco kwa bao 2-0. Watakuwa na kibarua kizito cha kutaka kulevel scoreboard, kwa maana kurudisha magoli mawili na kutafuta bao ikiwezekana la ushindi na aidha kumaliza mchezo kwa njia ya mikwaju ya penalti. Sasa vita ni kubwa, mashabiki wa Young Africans, mashabiki wa Simba Sports Club wakiamini ya kwamba kuna mambo mengi yanafanywa chini kwa chini ili wao wasipate ubingwa. Sasa Haji Sunday Manara ambaye amewahi kuwa afisa habari kwa upande wa Simba, lakini kwa Young Africans pia, kwa sasa ameachana na masuala hayo ya usemaji wa hivyo vilabu viwili, akiweka wazi nia yake ya kutokuona Simba akichukua kombe leo pale Amaan Complex. Manara amesema sio kwamba wananchi na wanayanga wote hawataki kombe libaki Tanzania. Shida kelele zitakuwa nyingi mno nchi hii, tutakosa raha mwaka mzima na mitandaoni tutakuona kama kituo cha polisi. Kwamba Simba Sports Club akichukua ubingwa leo hii, wananchi watakosa raha mwaka mzima na mitandaoni watapaona kama kituo cha polisi. Hii ni kauli ya Haji Sunday Manara. Imagine hawajachukua hicho kikombe, washatoa hadi ratiba ya sherehe, eti kombe likitoka Zanzibar liende bungeni kisha Msimbazi na baadaye lipelekwe kwa Benjamin William Mkapa, uwanja wa Taifa. Bana ye, bora tukose wote, maana vinginevyo katuni zetu zitajaa kesho katika kila platform ya kila platform. Heri lawama kuliko fedheha. Haji Manara akiendelea kusisitiza kwamba ni bora wakose vyote au ni bora wakose wote, kwa maana Simba wakose vile vile Young Africans wakose, akiamini ya kwamba wao kuchukua ubingwa Simba itakuwa ni fedheha kubwa kwa mashabiki wa Young Africans. Ndio maana anasema ya heri lawama kuliko fedheha. Ama Simba wawaahidi kwamba hawatasema chochote mpaka pale kauli itakapotoka kwa mwekezaji wao na rais wa heshima Mo Dewji. Kauli hii imekuja baada ya Simba Sports Club kufanya makubwa kwenye kombe la shirikisho la Afrika msimu huu mpaka kufika hatua ya fainali, hatua ambayo Young Africans wamewahi kucheza misimu miwili nyuma, lakini kwa sasa hawatamani kuona kombe likibaki Tanzania.